Hali gani mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za yanayojiri, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na tuking'oa nanga tuanze na hili ambapo muhula wa kwanza tangu kundi la kwanza la elimu ya junior secondary kukamilika wiki jana, wanafunzi bado wana changamoto sihaba kama vile miundo msingi mibovu, uchache wa walimu na ukosefu wa vifaa muhimu. Hii ni licha ya Wizara ya Elimu kupitia Katibu Mkuu Daktari Belio Kipsang kutoa hakikisho kuwa hatua ya serikali kuwaajiri walimu 36,000 ingetoa suluhu ya kudumu. Baada ya walimu waliozungumza na KTN News wanashikilia kwamba hawajawahi kulipwa ila hawawezi kuzungumza hadharani kwa hofu ya kuchukuliwa hatua. Alano Chanda na taarifa hiyo.
Muhula uliokamilika Jumajana ndio uliokuwa wa kwanza kwa kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 7, yani junior secondary, ila changamoto si haba. Japo serikali inashikilia hatua yake ya kuwaajiri walimu 36,000 mwaka huu ilitoa suluhu kwa uchache wa walimu nchini, tathmini ya runinga ya KTN News inabaini kinyume.
I'm aware that the Teacher Service Commission has already posted the new teachers to our junior secondary schools. They have also been upgrading some of our teachers in our primary schools to be able to effectively teach our junior secondary schools. And I would want to assure the country that learning is taking place in our junior secondary schools.
Japo darasa lengwa lilikuwa gredi ya 7, idadi hiyo iligawanywa katika shule za upili, msingi na sekondari ya daraja la chini na ikawa tone la maji baharini tu. Wanafunzi wa junior secondary wanastahili kufunzwa masomo 14, ila nyingi ya shule hizi ni walimu wawili wawili tu waliotumwa kufanikisha mtaala huu.
In JSS, we have about 14 learning areas, and secondary school teachers are trained to teach at most 2 teaching subjects. Most of our schools, about 70% of junior secondary schools, had humanities teachers deployed. These humanity teachers are teachers teaching basically history and religion, teaching geography and Kiswahili. These are teachers who've not been in position to teach integrated science, because integrated science is a combination of chemistry, physics, and biology. This tells you that most of our junior secondary schools have gone for a full term without introducing learners to integrated science.
Ili kufaulisha mtaala huu, Wizara ya Elimu iliweka mikakati ya kuwapa mafunzo upya walimu wa gredi ya 7 maarufu kama retooling.
This is a retooling program that was there through the government. It has enabled us teachers, one, to understand the CBC itself, and also the mode of teaching is really different. This one, it is a part of you do, a learners they do, and also you do all of us. But to some teachers, they still have the rigid mind that they just want to lecture kind of it.
The retooling was okay. We were requested to take 6 teachers to the retooling and the head teacher, which we had 3 days for head teachers. And we urge the government to persist on retooling our teachers, and we expect another retooling to be done so that our teachers can be versant with the CBC.
Zikilinganishwa shule za umma na za kibinafsi, tofauti ni kubwa mno. Kwa mfano, hapa katika shule ya kibinafsi ya Kakamega Hill School, maabara hii ina vifaa vya kutosha, tarakilishi zikiwa za idadi ya kukidhi idadi ya wanafunzi. Hali ikiwa sawa katika shule ya Pendo ambapo wanafunzi japo walielekea kwenye mapumziko, mkuu wa shule anaendelea na kuhakikisha vifaa vyao vya maabara vishwari. Aidha, Wizara ya Elimu inasisitiza imetuma pesa za kugharamia masomo katika sekondari ya ngazi ya chini. Wengi wa walimu waliozungumza na runinga ya KTN News wanadai hawajalipwa, ila wamedinda kuzungumza kwenye kamera kwa hofu ya kuchukuliwa hatua.
If you take stock across the country, 70 to 80% of teachers who are employed in junior secondary schools and all interns have not been paid for 3 months. Where do you expect them to get fare to school? How do you expect them to feed themselves? Because junior secondary schools have no lunch program for teachers. How do you expect them to live to the common decency associated with the teaching profession?
Alan Ochanda, KTN News.
Na tukisalia kwenye hilo sasa, Alan Ochanda yuko kwenye kaunti ya Kakamega ambapo anazungumza na Profesa Stephen Odebero aliyekuwa mwanachama wa jopo.